Siku ya pili ya ziara ya Makamu wa Rais Dr. Mpango mkoani Tanga, ambapo anazindua mpango wa hati fungani kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA, utakaowezesha upatikanaji wa pesa zaidi ya shilingi bilioni 53 na kusaidia utekelezaji wa mradi wa maji katika wilaya ya Tanga, Pangani na Mkinga, ambapo maji hayo yatapatikana kwa muda wa masaa 24.
Hati fungani ambayo tunazindua leo, napenda iwe chachu na motisha kwa taasisi na halmashauri nyingine kutumia njia hii kupata fedha za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ninaielekeza Ofisi ya Msajili wa Hazina kama msimamizi wa taasisi na mashirika ya umma nchini, lakini pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kama msimamizi wa halmashauri, muhakikishe taasisi, mashirika na baadhi ya halmashauri yanatumia dirisha hili la hati fungani kuharakisha utekelezaji wa miradi. Muorodheshe madeni yote ambayo yanadaiwa kwa wizara na taasisi zote za serikali. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, Wizara ya Fedha izichambue na muone uwezekano mnapopeleka fedha za kila mwezi kwenye wizara na mpeleke maelekezo kwenye taasisi zilizo chini ya wizara.
Fupi, hali ya upatikanaji wa maji nchi yetu ina vijiji takriban 12,318. Mpaka sasa tumeshafika vijiji 9,675. Tumebakisha takriban vijiji 2,600 na mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba eneo la vijijini sasa hivi tupo asilimia 77. Mheshimiwa Rais ametupa mitambo nchi nzima ya uchimbaji visima. Niwahakikishie wananchi ambapo sehemu ambapo tutatakiwa kuchimba kisima tutachimba kisima, sehemu ambapo tutatakiwa kuchimba bwawa tutachimba mabwawa. Lakini kwa eneo la mjini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hali ya upatikanaji wa maji tumepewa malengo itakapofika 2025 tuwe na asilimia 95. Sasa hivi tupo asilimia 88. Leo tunakuja katika mpango dhahiri wa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Mradi huu ambao tunakwenda kuutekeleza, jiji la Tanga litakuwa na upatikanaji wa maji asilimia 100. Chezea Samia Suluhu Hassan, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kikubwa sisi tutafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na kuhakikisha ilani ambayo ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumepewa na wenye duka. Nataka nimhakikishie mwenyekiti wa chama kaka yangu Rajab Abdulrahman, duka halitofilisika katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepokea kilio cha wana Dar es Salaam, wamekuwa na changamoto ya maji. Tuwaombe wana Dar es Salaam, mimi nitaanza ziara ya siku 2 katika jiji la Dar es Salaam kutembelea mitambo yake yote kuhakikisha kwamba hali inarudi kama kawaida na wana Dar es Salaam wanaendelea kupata huduma maji safi na salama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mara nyingine nikushukuru sana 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 Mheshimiwa Makamu wa Rais. Umekuwa mstari wa mbele wewe pamoja na Mheshimiwa Rais kutusimamia na kutuelekeza kuhakikisha malengo ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani yanatimilika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Mwa masoko matano bora yanayofanya vizuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan umeweza kuweka mazingira bora na wezeshi ambayo yamefanikiwa kuleta mafanikio haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana imetekeleza mikakati ambayo imewezesha utoaji wa bidhaa bunifu zinazowezesha kampuni na taasisi kupata fedha za kutekeleza na kuendeleza shughuli mbalimbali. Mafanikio hayo ni pamoja na hatifungani yenye mguso wa jinsia, yaani gender bond, na hatifungani ya kijani yaani green bond zilizotolewa katika fedha mbalimbali ambazo zimeweka historia ya kuwa hatifungani za kwanza kutolewa katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, pamoja na hatifungani zenye kukidhi misingi ya sheria yaani sukuku bond. Matokeo haya yameiweka Tanzania katika ramani ya masoko ya mitaji ulimwenguni yanayotoa bidhaa bunifu zinazovutia wawekezaji wa ndani na wa kimataifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona tumeweza kutekeleza mikakati mbalimbali, tumekuja na bidhaa bunifu, tumeweza kutoa hati fungani ya kwanza ya kijani Sub-Saharan Africa, na hii ilitolewa na benki ya CRDB na kupata mafanikio ya asilimia 297. Vile vile tuliweza kuidhinisha hati fungani ya NMB Gender Bond ambayo imekuwa ni hati fungani ya kwanza kwenye Sub-Saharan Africa. Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena historia inaenda kuandikwa ambapo hati fungani ya Tanga inaenda kuiweka Tanzania katika ramani ya ulimwengu katika masoko ya mitaji kwa kuja na hati fungani ambayo ni bunifu na ambayo itakuwa na vitu vikubwa vitano. Kwanza ni hati fungani ambayo inatolewa na taasisi. Pili ni hati fungani ambayo inakwenda kugharamia uboreshaji wa miundombinu, lakini vile vile inakwenda kusaidia sekta ya maji.
Huu mradi ambayo mheshimiwa unakwenda kutuzindulia leo umekaa kwenye makabati miaka 10 ukisubiri fedha za wafadhili. Ilifikia mahali sasa tukasema tutoke nje ya box. Tutafika hapa ilani haijatekelezwa, mipango mingine haijatekelezwa kwa sababu tunasubiri hela ambazo hatujui zitapatikana lini. Kwa hiyo tumefanya uthubutu kwamba pamoja na kwamba mamlaka ya maji ni shirika la kihuduma, lakini tuna uwezo wa kuthubutu kwenda kufanya uwekezaji kwa kutumia rasilimali tunazozipata kutoka kwa wananchi wetu wanaopata huduma ya maji hapa Tanga. Mradi wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, utasaidia kupata maji ya uhakika katika jiji la Tanga. Tunatarajia ifikapo 2025, hapo mradi tunategemea ufanyike kwa kipindi cha mwaka mmoja takriban kuanzia mwezi wa 4, tunatarajia jiji la Tanga liwe linapata maji kwa asilimia 100.
Lakini pili, naomba kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye wazo hili la kutafuta alternative financing lilipata baraka zake mwezi Oktoba mwaka 2021 pale aliporuhusu kwamba sasa tawala za mikoa, taasisi za umma zinaweza zikaanza na utaratibu wa hati fungani. Na alipopata baraka hiyo, maeneo kadhaa walichangamka, lakini sisi Tanga tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa na najisikia fahari kwamba historia tumeiandika kwa mara ya kwanza, bond kwa maana ya green bond ya Tanga UWASA au mamlaka za maji inaanza Tanga. Na sio tu kwa Tanga, lakini ukanda wa Afrika Mashariki na Sub-Saharan Africa with exception of South Africa. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Mwezi Novemba mwaka jana, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulifanya kongamano la uchumi hapa Tanga na tukasema Tanga tunakwenda kuweka viwango. We are going to set standards in Tanzania and in the globe. Na wengine wakishafikia zile standard, tutaweka standard zingine. Kwa hiyo kila siku tutakwenda kuweka standard katika mkoa wa Tanga ili watu waweze kuona nini ambacho kipo Tanga au yale wanaosema Tanga kunani. Lakini kubwa ninaloweza kusema ni maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais. Jana umetuambia utakuwa very disappointed kama hizi hati fungani zitakuwa undersubscribed. Nikupe tu taarifa, mpaka sasa tuko oversubscribed. Tuko vizuri. Ni maelekezo, namba watakuja kuzisema wenyewe, lakini mpaka sasa mimi nimechungulia chungulia kama msimamizi wa shughuli za serikali za mkoa wa Tanga, mambo yetu yako vizuri. Lakini jingine, sisi Tanga hapa tuko salama, shwari na amani, na kwa hiyo inaseti mazingira mazuri kwa ajili ya biashara na uwekezaji.
Fedha tunachokishuhudia ndicho kinawekezwa kwenye hati fungani hiyo, sio kingine, ni zaidi ya bilioni